Naitwa Sharifa Mbarak, ni mama yake Ali Kimara. Ali Kimara tunashukuru amemaliza safari yake ya elimu ya msingi. Amehitimu, amemaliza mitihani yake darasa la 7 tarehe 11 kama wanafunzi wengine wote Tanzania. Na tunashukuru jana Ali tarehe 20 mwezi wa 9 2025 kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kuhudhuria shuleni katika graduation ya kuhitimisha darasa la 7. Kama mzazi wa Ali, kama mama yake Ali, kwa kweli mixed emotion. Yeah, kwa sababu safari ya Ali kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia kulikuwa na changamoto nyingi, changamoto kubwa mno kupita maelezo. Hata katika safari yake ya kupata elimu yake hii ya msingi ndani ya miaka 7 pia haikuwa nyepesi kama tunavyoona. Kuna nyakati anakuwa hospitalini wakati wenzake wako darasani. Kuna wakati nakumbuka hata mtihani wa darasa la 3 kuingia darasa la 4, Ali alikuwa ICU, hakuweza kufanya ule mtihani. Lakini tunashukuru baada ya kupona tumetoka kurudi nyumbani, kaendelea vizuri, kafanyiwa test zake na alifaulu vizuri, akaendelea na darasa la 4. Kwa hiyo kama mamake Ali siku ya jana, kwa kweli niliona kwamba hii ndio safari ya elimu ya Ali ndio inaanza, sio kwamba imemalizika. Tuendelee tu kukaza kamba ili kufanikisha ndoto yake. Lakini pia haikuwa tu kama graduation kama tulivyozoea kuisikia, lakini ni ushindi mkubwa, naamini sio kwa Ali tu, lakini kwa watoto wote ambao wanapitia changamoto kama za Ali, kwa sababu imeleta historia kubwa kwamba ni mtoto ambaye yuko nyumbani anapitia changamoto mbalimbali za afya, hakuwahi kuhudhuria shuleni. Hapo hapo kitandani ameweza kusoma na ameweza kuhitimu mpaka darasa la 7 kama watoto wengine. Kwa hiyo ni furaha isiyopimika kwa kweli. Nakumbuka kwanza kabisa Ali alianza kusoma kabla kuwa na mwongozo wa elimu ya kusomea nyumbani. Kwa hiyo nadhani tutaweza kuuona ni ugumu gani kwa hapo, kwa sababu sawa tulimwanzisha kumletea walimu nyumbani wakaanza kumsomesha, lakini what is next? Hatua ipi nyingine atafata? Atapata elimu nyumbani? Je, anatambuliwa? Kwa hiyo nadhani ile ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo kama sisi familia ya Ali ilikuwa inatuumiza kusema kweli, kwamba na hususan tulikuwa tukiangalia mtaala wa elimu hapo awali ulikuwa hauruhusu mwanafunzi kusomea nyumbani. Ulikuwa ina lazima kwamba mwanafunzi lazima awe shuleni. Ikitokea miezi 3 kama hajaenda shuleni, usajili unafutwa. Nadhani huko nyuma ndio ilivyokuwa. Lakini tukasema haiwezekani, huyu ni mtoto kama watoto wengine, sawa na changamoto za afya. Je, haki yake ya msingi hawezi kuipata hapo hapo alipo? Tukasema haiwezekani. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kabisa, kwamba kuto kutambulika kielimu itamfikisha wapi. Nakumbuka kabla Ali kuanza kutambuliwa, tulijaribu tu kwenda shuleni kujaribu kuongea, lakini tunajua kwamba kulikuwa ni kitu ambacho hakitambuliwi. Hata mwanzo wale wa watu ambao tulikuwa tuna wa approach kama walikuwa wanashtuka, inawezekanaje? Yaani mtoto wa nyumbani alafu mwalimu amfuate nyumbani wakati usajili uko shuleni, kitu kama hicho hakuna. Lakini tukasema okay, hatukati tamaa. Nakumbuka katika maadhimisho ya magonjwa adimu mwaka 2020, viongozi mbalimbali wa serikali walihudhuria kipindi kile, na Ali alikuwa tayari ameshaanza kusoma. Ali unajua kusoma nursery, moja kwa moja yeye alianza kusoma ule mwaka wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo akasoma speech yake. Alikuweko mkurugenzi wa elimu maalum Tanzania ambayo aliwakilisha serikali kwa upande wa elimu. Baada ya kumuona Ali pale amesoma, Yaani mwenyewe alishtuka, akanifuata, akaniambia, Mama Ali, na kuahidi Ali atasajiliwa. Yaani nilifarijika, lakini na mimi nikamwambia kwamba okay, na imani kwamba Ali atasajiliwa, lakini na watoto wengine pia kama Ali. Jibu lake lilikuwa tunaanza na Ali, mengine tutayajua. Kwa kweli nilibeba ile kauli, lakini sikuweza kufikiria kama ingeenda kwa haraka. Wiki moja baada pale, kweli mkurugenzi Mama Matonya akamwagiza afisa elimu wake maalum akaja kumfanyia Ali assessment nyumbani. Haikuchukua hata kipindi cha miezi mitatu, wamenifuata wakaniambia Ali tayari amekubalika, tumemsajili shule ya Diamond Primary School na tayari kuanza masomo, na akakabidhiwa, nakumbuka laptop ya kwanza alitumia hiyo. Na tunashukuru hata shule ya Diamond Primary School walimpokea bila hata kuwa na mwongozo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni moment ambayo hatukuweza kuifikiria kama ingetokea kwa haraka, kwa sababu hata hapo katika harakati za kukitafuta hichi ambacho Ali kimempata, binafsi mimi sikuweza kufikiria kwamba kingekuja kwa wakati huu, lakini tulikuwa tunajipa matumaini kwamba okay, hata kama Ali hatosajiliwa, lakini nchini ikikubalika kwamba watoto wenye changamoto za afya kusomea nyumbani, wengine kitawapata. Kwa hiyo Ali akaanza kusoma, nakumbuka ilikuwa Julai 2020, akaambiwa aanze darasa la tatu, lakini kwa vile alikuwa hajawahi kuhudhuria shule, Diamond wakaomba kwamba tumweke darasa la pili. Na darasa la tatu alivyofika, jaribio lake la mwanzo alofanya la muhula wa kwanza, tunashukuru Ali alitupa matumaini, alitokea mwanafunzi wa 4 katika watoto 575. Ali amemaliza elimu yake ya msingi, lakini kutokana na changamoto zake za kiafya, safari yake ya elimu haiko kama watoto wengine ambao wanaweza kuhudhuria darasani. Hapo awali alikuwa anatamani sana kuwa daktari. Ni mmoja katika ndoto yake kubwa. Lakini ye mwenyewe pia nafikiri hajawahi kuniambia, lakini ndicho tunachohisia kwamba amebadilisha mwelekeo wake. Kwa hiyo amechagua mwenyewe ataenda shule ya amali, kwamba sasa hivi tumeona kwamba sera ya nchi imebadilika pia, kwamba kuna vocational, shule ya amali ama darasa la kawaida. Kwa hiyo Ali ameamua ataenda shule ya amali kwa upande wa computer science. Na hapa alipo Ali tayari anaweza kutengeza website, anafanya coding na amejifundisha mwenyewe tu. Tunashukuru. Wito wangu kwa wazazi wengine ambao wenye watoto wenye changamoto za kiafya, aidha kwa na magonjwa adimu ama changamoto yoyote ambayo inamlazimu mtoto abaki nyumbani, asihudhurie shuleni, tunawasihi kabisa, ama binafsi nawasihi kwamba wasifanye hicho kitu. Wakumbuke tu kwamba Mwenyezi Mungu amewaletea hawa watoto kwa sababu kila mtoto anakuja na baraka zake duniani na sababu zake. Wachukue mfano wa Ali. Kusoma kwa Ali, tunashukuru kwamba na watoto wengine wameweza kupata fursa, kwa sababu sasa hivi tayari tuna mwongozo wa kusomea nyumbani ambao umetoka mwaka 2023. Kila mtoto ana haki ya kupata elimu. Kwa hiyo unapomweka mtoto wako nyumbani, kuna mambo mengi unaweza kumnyima mtoto wako, fursa nyingi tu, na yani kwanza tunatakiwa tukubali kwamba changamoto tumeumbiwa nazo sisi binadamu. Ukisha kuikubali hiyo changamoto ulopewa, igeuze kuwa fursa kwa mtoto wako na kwa watoto wengine pia, kwa sababu haya ndio maisha yake. Ni mgonjwa, aidha kwamba ana mahitaji ambayo muda wote anahitaji mtu, anahitaji msaada muda wote, lakini ule pale ndio ukamilifu wake. Mwenyezi Mungu tayari ameshamleta ule mtoto kwa maana na sababu yake. Pengine kuna kipaji maalum hicho na kieka ndani ambacho inaweza ikawa usaidizi kwa taifa letu. Kwa hiyo nawasihi sana wazazi, msiwafiche watoto, Watoeni. Serikali kupitia Wizara ya Elimu imetoa wito, kama mimi Mama Ali, kama unahisi kuna mtoto yoyote yuko nyumbani, ikiwa kwako ama wa jirani ama mtu yoyote unamfahamu, mimi niko tayari kutoa msaada kwa kukuelekeza wapi uelekee. Lakini pia mwongozo huu unaonyesha kila kitu kwamba wapi tunatakiwa tuende.
Nina furaha kumaliza darasa la saba.
Unasikia vizuri? Eh, ndio. Na kwa unavyoona sasa hivi namna ambavyo umepata elimu, ni vitu gani unaweza kufanya kwa binafsi yako?
Sasa hivi ninaweza kutengeneza website kama website yoyote naweza kutengeneza.
Sawa sawa. Lakini kwa ambavyo umepata elimu ya darasa la saba mpaka umeimaliza, unadhani ni wito gani unao kwa wazazi ambao wana watoto wao wana hali tofauti tofauti za kiafya ambao hawaruhusu labda waende shule? Unawaambia nini wazazi wa namna hiyo?
Wasiwafiche na wawatoe wapate elimu.
Sawa. Asante bwana Ali. Asante sana.